Ujumbe wetu wa leo unasema matokeo ya utu wa ndani. Matokeo ya utu wa ndani. Binadamu yoyote au mtu au utu wa mtu yoyote una sehemu mbili. Una utu wa ndani na kuna utu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo unavyojiona hapo ulipo, wewe kama wewe umegawanyika katika sehemu mbili. Wewe ni mtu, una mtu ambaye ni wewe lakini ni wa nje. Kuna mtu mwingine ambaye ni wewe lakini ni wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumeelewana? Kwa hiyo mtu mmoja yupo katika sehemu mbili, lakini ukimtazama mtu unamuona ni kama mimi unavyoniona Pastor Anna, unaona kama Pastor Anna anaonekana kwa nje, mimi ni nje unavyoniona, lakini yuko Pastor Anna wa ndani ambaye hauwezi kumjua na huwezi kumwona kwa macho ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utu huo kuna aina, katika utu huo kuna nafsi, kuna sehemu kama tatu hivi. Kwenye ule utu wa ndani kuna nafsi na kuna roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia nafsi ni ule uhai au ni ule utu wa mtu. Unapomwona mtu anatembea, hiyo ni nafsi. Mimi unaponiona nimesimama hapo ni nafsi ya mtu ambaye nimesimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna roho, roho iko ndani ambayo inatia uzima katika mwili. Lakini kuna mwili. Binadamu yoyote ana mwili. Mwili muonekano huu wa nje ambao tunauona ndio unaitwa nini jamani? Unaitwa mwili. Tusome Yohana 10 mstari wa 11 tuone pale Biblia inasemaje. Yohana 10:11. Hebu tupache kwanza hapo. Niendelee kuzungumzia kuhusu mwili kwanza. Napozungumzia mwili, nimesema mwili ni cover. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili ni cover ambayo ndani yake kuna nafsi lakini kuna roho. Ni huu muonekano wa nje ndio mwili. Haleluya. Nikasema roho ni kile ambacho huupa mwili uhai. Bila roho huo mwili tunaita mwili umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutaangalia zaidi leo kitu kinaitwa utu wa ndani. Kabla tujaendelea, tusome Wathesalonike kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Tuje tusikie hapa Mungu anazizungumza hivi vitu vitatu anavizungumza katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Hakuna anayesoma. Nitasoma. Ni vizuri akaepo mtu akusoma. Mungu wa okay, microphone asome.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 Mstari wa 25 nao unasema 23 nao unasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mstari wa 23. 23. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Biblia inasema Mungu mwenyewe Sana. Haleluya. Nataka tuzungumzie utu wa ndani zaidi leo. Tunapozungumzia utu wa ndani, kwa maana nyingine tunazungumzia maisha ya ndani au muonekano wa ndani. Tunazungumzia mambo ya rohoni ya ndani. Huo ndio utu wa ndani ambao tutauzungumzia leo. Lakini somo au ujumbe unasema matokeo ya utu wa ndani. Tunataka tuone ni namna gani utu wa ndani wa mtu ukitakaswa ukakaa vizuri unaweza ukaleta matokeo kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuona matokeo katika maisha yetu, sisi kama waamini ni muhimu tuhakikishe tunatengeneza maisha yetu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuona matokeo, ukishaamua kumpokea Yesu, tunaamini ya kwamba mtu ambaye amempokea Yesu ni mtu ambaye amebadilishiwa majira, ametolewa katika mwili, ameingia katika roho. Na ndio maana mtu ambaye hajaokoka ukimweleza habari za wokovu hawezi akakuelewa vizuri. Kwa nini hakuelewi? Hakuelewi kwa sababu yeye yuko mwilini na hii imani ni ya rohoni. Na ndio maana tunaita makanisa ya kiroho, na ndio maana tunaita watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukishatangaza ya kwamba mimi nimeamua kumfuata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, matokeo ya maisha yako, mafanikio kwenye maisha yako yatategemea moja kwa moja maisha yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mafanikio ya mtu aliyeokoka na maisha yake ya ndani. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kuona matokeo, ukitaka kuona mambo yanatokea, ukitaka kuona unashinda, lazima uhakikishe ndani unakaa vizuri. Madam tu umetangaza wewe ni mtu wa rohoni. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Vinginevyo utafute imani nyingine uifuate tofauti na hii. Lakini kama unasema naifuata imani hii, lazima uhakikishe maisha yako ya ndani yanakuwa vizuri. Kuna watu wananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, kuna uhusiano 100% katika mafanikio ya mtu ya nje na uhusiano wake na Mungu na maisha yake ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia mtu wa ndani au maisha ya rohoni, mtu atamwona Bwana kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haonekani. Tukasema Mungu huyu hapo, Mungu hebu njoo mara moja. Ukamwona anakuja. Ushaikuona? Ushaikuona? Hakuna. Tunaamini kwa sababu Mungu haonekani kwa mwili wa kawaida. Ukitaka kumwona Mungu ni mpaka uingie rohoni. Na ndio maana tulipoanza nilikusisitiza sana uingie rohoni. Ili somo kama haupo rohoni hautaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kumwona Mungu kwenye uchumi. Hauwezi kumwona Mungu kwenye mahusiano. Hauwezi kumwona Mungu kwenye huduma. Hauwezi kumwona Mungu mahali popote kama haujaamua kutengeneza maisha yako ya rohoni.
Ayubu 19:26. 26.
Nasoma kitabu cha Ayubu 19:26, nasema, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. Endelea kidogo, kuna vitu vizuri huko. 27 na 28.
27 na 28 nasema, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala sina mwingine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu anasema, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Bwana. Haleluya. Haleluya. Ayubu alikuwa anajaribiwa, amepigwa jaribu la ugonjwa. Ayubu anasema, nijapoharibiwa ngozi yangu. Mwili wa Ayubu ulikuwa umejaa majipu, umeharibiwa na maumivu na makovu makubwa na vidonda vikubwa. Ayubu anasema, pasipo mwili huu, japo nimeharibiwa kiasi hiki, japo sifurahishi, sivutii watu tena, lakini pasipo mwili huu, pasipo muonekano huu wa nje, nitamwona nani? Nitamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaweza ukaonekana nje ni kama umechakaa, nje ukawa umepigwa na majaribu makubwa, nje umekosa tumaini, nje umekosa kazi, nje unapita kwenye magumu, lakini wakati mwili unapata shida, kule ndani unaamini ya kwamba unamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutamuona Bwana kwenye maisha yetu. Hatutamuona Bwana katika mazingira yoyote kama tumeendekeza kuwa mwilini tu, kama hatuko tayari kutengeneza maisha yetu ya ndani. Mtu yoyote anayetaka kumwona Bwana katika eneo lolote lile, ni lazima uhakikishe mahusiano yako na Mungu yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinginevyo utasema wachungaji ni waongo. Ukisema wachungaji waongo, maanake unamaanisha Biblia inasema uongo na unasema Mungu ni muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lengo kubwa la imani yetu hii tuliyoipokea ambayo ni wokovu, lengo kubwa la wokovu ni kurithi ufalme wa Mungu. Nikasikia mtumishi mmoja anazungumza kwa ujasiri kabisa kwenye mitandao ya kijamii huko, kwa watumishi wa Mungu ambao ulimwengu umewageukia, watu wengi wanawafuata kwa ajili ya maneno matamu ambayo wanawaeleza, wali wakidhani kwamba yale maneno matamu yanaweza yakamsababisha mtu akamwona Mungu. Nikamsikia yule mtumishi wa Mungu ambaye amelewa mafanikio na ameona duniani amefika, amemaliza. Anadanganya kundi kubwa la watu wanamfuata. Anawaambia swala la kwenda mbinguni sio jambo la kwanza. Haleluya. Haleluya. Anawatangazia umma wa watu wa Tanzania, anaiambia dunia nzima ya kwamba kwenda mbinguni sio jambo la kwanza. Anasema ukichukua Biblia, masuala ya mbinguni yamezungumzwa kwenye Ufunuo huku, kitabu cha mwisho kabisa. Anawaaminisha watu ya kwamba hakuna sababu ya kukazania mambo ya mbinguni, tutafute pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ikasema yeye aliyesema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa, kwenye kitabu cha Mathayo sijui yeye anasemaje hapo. Biblia imezungumza.
Haleluya. Ufalme wa Mungu ni maisha ya rohoni. Haleluya. Ufalme wa Mungu ni maisha ya ndani. Biblia inasema ukiutafuta kwanza ufalme wa Mungu, ukatengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri, ukaingia gharama kubwa kutengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri, hayo mengine yote yanafanya nini? Yanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na wahubiri wapiga pesa ambao wanawaambia watu maneno laini ili wapate pesa zao. Lakini ukweli ndio unakwambia mtoto uliye mahali hapa, utafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote yatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama lengo kubwa la imani yetu sisi ni kwenda mbinguni. Mbinguni Biblia inasema hawataenda wasio watakatifu. Watakaorithi ufalme wa Mungu ni wale watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliofua mavazi yao, walioweka kando kila namna ya uchafu, walioweka kando kila namna ya dhambi, walioweka kando kila namna ya maneno machafu na magomvi ya kila namna na masengenyo ya kila na chuki za kila namna. Wale walioamua kumfuata Yesu sawa sawa, hao ndio watakaorithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo kwa sababu watu wameaminishwa kwamba kwenda mbinguni sio lazima, wala usitafute masuala ya kwenda mbinguni. Wewe nenda kanisani, ujisajili pale kanisani, ujulikane na mchungaji, washirika wakujue. Ikitokea umepata tatizo, una pa kukimbilia. Ndio unakuta watu wengi wamejaa kanisani. Wanasema ukienda kanisani utaombewa. Unakuta watu wamejaa kanisani, sio kwa sababu wameamua kumfuata Yesu ili wafike mbinguni, ila wamekuja sehemu ili wajulikane, wakipata matatizo wasaidiwe. Nataka nikwambie mchana leo, hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu tuokoa. Hapa duniani si ni wapitaji na wasafiri. Biblia inasema duniani sio kwetu, sisi ni wasafiri na wapitaji. Hatukai milele hapa. Hapa tunakaa muda kitambo tu, maisha yetu ni mbinguni. Haleluya, haleluya. Mtu anayejua ya kwamba hapa duniani ni kwa muda kitambo, atajitahidi kujilinda na dhambi. Ukimwona bado mtu anacheza na dhambi, bado yeye kufanya uzinzi na anakwenda kanisani, kwake ni jambo la kawaida. Bado hajamjua anayemfuata na hajajua anakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu yoyote ambaye anajua, Biblia inasema sisi ni wageni. Haleluya. Hapa duniani sisi ni wageni, ni wapitaji na wasafiri. Kuna mahali tunaenda. Dhambi imekuwa ni kitu cha kawaida. Leo mtu haogopi kufanya dhambi. Wababa kwa mabinti wanafanya dhambi, wenye ndoa na wasichana wanafanya dhambi, wala hawaogopi. Vijana kwa wamama wanafanya dhambi na wapo kanisani. Hofu ya Mungu imeondoka. Leo watu hawaogopi. Tulikuwa tunazungumza na mwalimu wa Sunday School asubuhi, anasema utawasaidiaje watu wenye wokovu wa nyakati hizi ili kwamba wasikate tamaa? Utawasaidiaje? Wokovu wa nyakati hizi ni wokovu ambao umepoteza hofu ya Mungu. Zamani mtu ulikuwa unaogopa hata kusema uongo kidogo, unasikia unatetemeka. Ukifanya dhambi unaanguka mbele Tunapozungumzia mcha Mungu, mwalimu wa Sunday School, tunazungumzia mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu ambaye anamwogopa Mungu. Tunapozungumzia kumwogopa Mungu, maana yake mtu akiiona dhambi anasikia kutetemeka. Haleluya, haleluya, haleluya! Kanisa likikosa hofu ya Mungu, hilo kanisa bado ndani halijakaa sawa. Lakini mtu ambaye ametengeneza mahusiano yake vizuri na Mungu, hata dhambi kidogo tu anasikia moyo wake unaugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jichunguze, ukitaka kujua kwamba wewe ni wa mbinguni, sio wa jehanamu, ni wa mbinguni. Jichunguze, ukifanya dhambi unajisikiaje? Yaani hakuna sababu ya kutafutafuta, unajichagulia mwenyewe kwamba mimi ni wa jehanamu au ni wa mbinguni. Jiulize, ukisema uongo unajisikiaje? Unampigia mtu simu unamdanganya, halafu una amani, unakula ugali na wala ukumbuki jana ulidanganya, unaendelea na maisha yako. Moja kwa moja umekata tiketi ya kwenda kwa yule jamaa. Haleluya! Biblia inasema ule moto unawaka kama kiberiti, hauzimiki usiku na mchana, kuanzia usiku na mchana. Biblia inasema kule ni kilio na kusaga meno, watu wanalia usiku na mchana. Moses Kulola, mtumishi wa Mungu, alipofiwa na mama yake mzazi, akaanza kwa maombi, akamwambia Bwana, naomba unipeleke nikamwone mama yangu mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moses Kulola akaanza maombi. Unajua wakati mwingine mtu unayempenda anapoondoka, hata mama yangu alipoondoka, nilitamani kujua mama yuko wapi, nilitamani sana. Ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu Moses Kulola akaugua baada ya kifo cha mama yake, akamwambia Bwana, naomba unionyeshe mama yangu. Moses Kulola anasimulia ile story huku analia, anasimulia huku analia machozi, yule mzee moyo wake unauma. Anasema Bwana akanifungua macho, nikapelekwa mahali kulikuwa kuna giza nene limetanda, nikaona shimo kubwa linawaka moto mkali. Mungu akaniambia, unataka kumwona mama yako? Moses Kulola akasema, nina shauku ya kujua mpenzi wa moyo wangu ni mahali gani alipo. Bwana akamwambia, kama utaweza kustahimili, kaa hapo nikuonyeshe. Anasema akatoka jini, likatoka likitu chini, likitu kama jeusi jeusi, lina magamba meusi meusi, linatoa moshi, linatoka. Lilipojitokeza vizuri, akaona ni sura ya mama yake, yuko analia, anapiga kelele, analalama kule jehanamu ya moto, anamwambia mwanangu, nipo huku, analia, anateseka. Moses Kulola anahubiri watu, anawaambia mgeukieni Bwana, jehanamu inatisha, jehanamu inatisha, jehanamu sio mahali pazuri, jehanamu ni mahali pabaya, sio mahali pazuri. Kwa nini unaendelea kuishi na dhambi kwenye maisha yako? Horiaposakaraboseke. Kwa nini hautaki kubadilika? Jehanamu inawaka kama kiberiti na wala hakuna mwenye taarifa. Biblia inasema baada ya kifo, baada ya kifo hapo ni hukumu. Baada ya kifo hakuna rufaa. Baada ya kifo unasimama, unatoa hesabu ya matendo yako. Yule tajiri na Lazaro, Biblia inasema yule tajiri aliishi maisha ya anasa, hakuwa na hofu ya Mungu tena kwenye maisha yake. Aliishi maisha ya kujisahau kama ulivyojisahau wewe. Aliizoea dhambi, na inawezekana alikuwa ni mtu wa kanisani, akaizoea dhambi, akaizoea zinaa, akazoea uchafu, akazoea uongo, akazoea dhambi za kila namna, akaishi akijijua ya kwamba duniani ataishi milele. Usije ukasema tajiri alikwenda jehanamu, matajiri hawaendi mbinguni. No.
Matajiri wanaurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Ukienda mbinguni utamkuta Ibrahimu. Haleluya. Anaitwa ni baba mataifa yote kwa utajiri wake. Anasema kila mmoja atajibarikia. Biblia inasema Ibrahimu alikuwa tajiri, alikuwa na dhahabu, alikuwa na almasi, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na utajiri usio wa kawaida, alikuwa ni bilionea nyakati zile. Lakini Biblia inasema Ibrahimu alikuwa mcha Mungu, yuko mbinguni saa hii. Shangilia Bwana kwa ajili ya Ibrahimu, mtakatifu wa Bwana yuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo kina Ayubu. Biblia inasema Ayubu alikuwa tajiri, lakini Biblia inasema palikuwepo na mtu mmoja katika nchi ya Kusi, alikuwa mkamilifu, mkamilifu aliyeepukana na uovu. Lakini Biblia inasema alikuwa na wafanyakazi mamia, alikuwa na mazizi ya ng'ombe, alikuwa na mazizi ya mbuzi, alikuwa na utajiri mkubwa, alikuwa na fedha nyingi. Lakini Ayubu ni mcha Mungu. Biblia inasema aliepukana na uovu. Haleluya, haleluya. Mabilionea wote wanakwenda mbinguni. Haleluya. Unaweza ukawa bilionea ukaishi kwa utajiri mkubwa na mbinguni ukaenda. Biblia inasema yule tajiri na yule Lazaro, na wala umasikini sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tena wakati mwingine umasikini unaweza kwa kufanya ukaenda jehanamu, kwa sababu mara nyingi masikini wengi, kama sio neema ya Mungu, wengi wamejaa manung'uniko, wamejaa uchungu, wamejaa wasiwasi. Hakuna mwenye uchungu atakayerithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utajiri wala umasikini sio tiketi ya mtu kwenda jehanamu, wala sio tiketi ya mtu kwenda mbinguni. Ni kupanga, ni kuchagua. Sikia makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tajiri akafa akazikwa, Lazaro naye akafa. Baada ya kifo tu, ikitokea leo nimetoka hapa, nimetembea mpaka pale, nimeanguka chini, nimekufa. Hata kanisa mlie, muombe, mseme Mungu mrudishe mama yetu. Hata mkitaja mambo gani mazuri nilishayafanya, wakati wangu umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mwili wangu na roho yangu kutengana, maana yake ile nafsi yangu inaitwa nafsi iliyokufa. Nafsi iliyokufa inakaa hapo, roho inachukuliwa inakwenda mahali pake. Baada ya hapo tu, unajua siku gani utakufa? Kuna mtu anajua siku ya kufa? Anyoshe mkono. Mungu alishamwambia ya kwamba utakufa siku fulani. Kuna mtu anajua? Biblia inasema kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa mwana wa Adamu atakayokuja. Na sio mwana wa Adamu tu, haujui siku wala saa kifo chako kitakuja lini. Na kifo chako kitakapokuja, umejiandaaje? Kwa nini unaendelea kucheza na dhambi? Kwa nini unaendelea kucheza na uchafu? Kwa nini unaendelea kufanya mambo yasiyofaa? Unasema mchungaji anione, unasema mchungaji anione, unasema wazee wa kanisa wanione. Nataka nikwambie, yuko aonaye sirini. Saa inakuja ambayo kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake aliyoyatenda hapa duniani. Yale mambo uliyofanya sirini, hakuna anayejua. Unatembea unasema hakuna ninayejua. Tunakuita unaimba, unasema hakuna ajuae. Tunakuita unahubiri, unasema hakuna ajuae. Nataka nikwambie ya kwamba yupo ajuae, upo hapa, lakini mchawi. Hakuna wachawi watakaorithi ufalme wa Mungu. Kanisani upo kanisani mchana, usiku unaruka na ungo, unasema wanijui. Uko hapa ni mwangaji. Nikutangazia ya kwamba saa inakuja ambayo mambo yote yaliyoko sirini Matendo yao yote yatakuwa hadharani, hakuna atakayekwepa. Umejiandaaje? Mbona dalili zote ziko wazi? Kwa nini unang'ang'ania dhambi? Dhambi ni mauti, dhambi itakuua, dhambi itakumaliza. Acha dhambi, acha dhambi, geuka, tengeneza utu wako wa ndani. Haleluya, haleluya! Wenye dhambi tupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kutengeneza utu wetu wa ndani. Nisikilize mwanangu, nisikilize, nisikilize nikwambie siri hizi. Siri ni hii: pamoja na kufanya shughuli zako za kila siku, pamoja na kufanya biashara, pamoja na kutumikia ndoa zetu, pamoja na kila kitu, hakikisha unatengeneza utu wako wa ndani. Utu wako wa ndani ni wa thamani. Huyu mtu wa nje, mtu wa nje nilikwambia hili ni cover tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utu wa nje unakula chakula cha kawaida. Utu wa nje unakunywa chai. Usipokula chakula, utu wa nje unakufa. Lakini utu wa ndani, utu wa ndani, hakikisha kabla hujanenepesha utu wako wa nje, kabla hujaulisha utu wako wa nje, kabla hujasuka utu wako wa nje, kabla hujapaka mafuta mazuri kwenye utu wako wa nje, kabla hujavaa gauni yako nzuri kama ya kwangu kwa utu wako wa nje, hakikisha utu wako wa ndani unapendeza. Tengeneza utu wako wa ndani, ulishe utu wako wa ndani, hakikisha utu wako wa ndani unanenepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakikutazama nje wanakuona ni kama wa kawaida, ni kama mwanamke ambaye hajasoma, ni kama mwembamba mwembamba, hauna mwili, lakini ndani umenenepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu najali kwenye maisha yangu, hakuna kitu najali kwenye maisha yangu kama utu wangu wa ndani. Utu wangu wa ndani ni wa thamani kuliko chochote. Nisikilize mwanangu, na kufundisha ili uweze kustawi. Ukitaka kustawi, hakikisha utu wako wa ndani unaushibisha. Utu wa ndani hautuushibishi kwa Pepsi. Utu wa ndani hatuushibishi kwa chips. Utu wa ndani hatuushibishi kwa mandazi. Utu wa ndani hatuushibishi kwa chakula cha kawaida. Utu wa ndani tunaushibisha kwa tabia za rohoni. Mwambie jirani yako tabia za rohoni. Kuna mtu hajasema. Mwambie jirani yako tabia za rohoni. Ukiwa na tabia za rohoni, utu wako wa ndani unanenepa, utu wako wa ndani unakuwa. Ukitaka heshima, haleluya! Ukitaka heshima kwenye hii dunia, tengeneza utu wako wa ndani. Haleluya! Ukitaka kujulikana duniani kote, tengeneza utu wako wa ndani. Haleluya! Nimejua hiyo siri na nimeamua kuifanyia kazi, na ndio maana nakufundisha na wewe ili ya kwamba twende sawa, twende sawa. Yanakuja majira, nyakati hizi watu wengi wamepoteza uthamani wao wa utu wa ndani. Biblia inaposema, Mungu anaposema anamtafuta mtu, haleluya, anamtafuta mtu ambaye yuko rohoni, anamtafuta mwimbaji mmoja. Waimbaji wote wengi wamepotoka, lakini Bwana amewaangalia waimbaji, ameona waimbaji wengi wako mwilini, anamtafuta mwimbaji mmoja ambaye ameshibisha utu wake wa ndani ili apate kumwinua, aweze kumtumia. Oh, haleluya!
Ambaye ameshibisha utu wake wa ndani, anamtafuta mwinjilisti mmoja, wainjilisti ambao wana uzima ndani. Mungu akitafuta hawapati, wote wamehama, wametoka rohoni, wameingia mwilini, wako wanapambana kutengeneza vitu vya nje. Mungu akiwa mbinguni, Biblia inasema anaitafuta nafsi moja ili aweze kuitumia. Inaweza ikawa ni wewe, unaweza ukawa ni wewe, unaweza ukawa ni wewe. Hapa ziangalie sifa za mwilini. Hapa angalii kama mtu amesoma Bwana. Haleluya. Haangalii mtu kama anajua Kiingereza. Hapa sifa za mwilini zinakaa pembeni, zinasimama sifa za rohoni. Wangapi wana sifa za rohoni leo? Bwana watumie. Bwana anawatafuta, Bwana anawatafuta, Bwana anakutafuta. Uko wapi? Bwana Mungu alipotokea bustani ya Edeni, anamtafuta Adamu pale bustanini, muda wa mchana, wakati wa jua. Bwana ameshuka, anasema simuoni Adamu. Anapaza sauti, anasema Adamu uko wapi? Bwana anapaza sauti, anamtafuta Adamu. Kumbe Adamu alikuwa rohoni, amehama, amekwenda mwilini. Ukienda mwilini, Bwana hakuoni. Bwana anakuja Kisewe kwa Mswaki, anasema uko wapi? Anapaza sauti, anataja jina lako, anasema uko wapi? Hakuoni. Oh, hakuoni. Namwambia mume wangu, namwambia mtumishi wa Mungu, mume wangu, Bwana ametuita tuamue kwenda rohoni. Nikiangalia dunia naona imepotoka, naona watumishi wa kweli hawapo. Njoo tujipange mume wangu, tushikane mkono, twende rohoni, tumtafute Bwana ili Bwana akiwatafuta watu na sisi tuchaguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaamua tumtafute Bwana ili Bwana akiwa kwenye uchaguzi anawatafuta watu na jina langu liwemo, na jina la Mbele liwemo, na jina lako mwanangu liwemo, na la kwako liwemo, na la kwako liwemo, na la kwako liwemo, na kwako liwemo. Haangalii elimu, haangalii sura. Mambo ya kuangalia sura ni mambo ya wanadamu. Biblia inasema Daudi alipochaguliwa na Bwana ya kwamba awe mfalme kwa taifa la Israeli. Oh, haleluya. Samueli akatumwa. Bwana akamwambia Samueli, nenda mpaka Rama. Kule Rama nimejichagulia mtu. Huyu Sauli nimemkataa. Baada ya kuona Sauli ametoka rohoni, ameingia mwilini. Bwana anasema nimemkataa Sauli. Bwana anawakataa watu walioko mwilini. Anasema nimempata Daudi kijana wa Yese, nenda kule Rama, nimejipatia mtu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Biblia inasema Samueli alipofika mji mzima ukataharuki. Nabii Samueli alikuwa nabii mkubwa. Alikuwa akitokea watu wanashtuka kwa sababu Samueli alikuwa ni mtu wa rohoni. Haleluya. Ukiwa mtu wa rohoni, ukitokea mahali popote, ukitokea kwenye biashara yako, mmepanga foleni pale kwenye zile fremu, Chimala ukiwa rohoni, watu wakija wanakuona Chimala ni watofauti, wanakuona Juni ni watofauti, wanakuona Jose ni watofauti, kwa sababu uko rohoni. Watu wa rohoni ni wachache. Ukitokea mahali watu wanaogopa. Ukiingia Kariakoo, mizimu ya Kariakoo na wakuu wa anga wote wanasema kuna mtu ameingia. Oh, haleluya.
Injili hii nasikia ndani yangu mimi mwenyewe nawaka. Hii injili nakuhubiria mimi. Wewe nasema injili ni moto, unakuchoma wewe na wewe na mimi unanichoma vibaya sana. Nasikia wivu wa Mungu unachemka ndani. Haleluya! Nasikia kuongezeka tena, nasikia kupiga hatua tena, najisikia kuongeza nguvu kumtafuta Bwana. Haleluya! Samueli alipotokea akamwambia Yese, una watoto, Bwana amenituma. Miongoni mwa watoto wako kuna mmoja Bwana amempaka mafuta kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Yese akashangaa, akajiangalia alivyo, akaangalia historia yake, akajiona kama astahili. Lakini Bwana akikutokea kwenye maisha yako utajiona kama ustahili, kwa sababu yeye Bwana haangalii nje. Alipomtokea Yese, Yese akamwambia ni kweli kabisa, ninao vijana. Yawezekana alimwambia nimewasomesha, wamesoma, wana hekima. Akatoa sifa zote, akasema bila shaka Bwana amejitwalia. Na Samueli aliposikia zile sifa, na yeye bila shaka alijiambia, hapa nimepata mfalme kama Bwana alivyoagiza. Wakaitwa wale vijana. Samueli amekaa na pembe lake la mafuta ili aweze kumpaka mafuta yule ambaye amechaguliwa. Wakaanza kupita wakina Eliabu, akimwangalia hivi, amepanda hewani, mtu wa miraba minne, ananyanyua vyuma. Samueli anajiambia bila shaka huyu ni mfalme. Mungu anamwambia acha apite. Anapita, anasema kuna mwingine, mwingine anapita, anasema wewe nilifanya haraka, kumbe ni hili jamaa lina kitambi, lina misuli, anaandaa mafuta mpake. Bwana anamwambia sio huyu. Anatokea mwingine, anakuja anashusha Kiingereza na Kimombo kisicho cha kawaida. Samueli anasema bila shaka ni huyu. Bwana anamwambia mwache apite. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Yese anaulizwa, vijana wako ndio hawa? Anasema ndio, ndio hawa hawa tu. Anasema please mzee, vijana wako ndio hawa? Anasema oho, nimekumbuka, kapo kamoja, kapo kule mbugani, kapo msituni, kapo msituni, kanafuga kule, kanachunga kondoo. Oh, haleluya! Asiyekuwa na sifa yuko anatafutwa. Ukiwa mtu wa rohoni utatafutwa mahali popote ulipo. Ule ukiroho wako utasababisha watu wakutafute mahali ulipo. Oh, Daudi alikuwa yuko porini, baba yake mzazi amesahaulika. Inawezekana na wewe uko hapa lakini umesahaulika. Nataka nikuambie ya kwamba tengeneza maisha yako ya rohoni, uone kama watu hawatakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akaenda kuchukuliwa, akaletwa. Alipotazama tu Samueli kwa macho yake ya kawaida aliona kama Daudi hafai, lakini Bwana akamwambia mpake mafuta, huyu ndiye atakayekuwa mfalme wa taifa hili la Israeli. Haleluya! Mwangalie Mungu alivyo mzuri. Kwa nini unapoteza muda wako bure? Kwa nini unashinda kuingia gharama kidogo za kawaida tu, ukatafuta nguvu za rohoni, ukaupindua ulimwengu? Hakuna atakayepindua ulimwengu ambaye yuko mwilini akitaka kupindua ulimwengu kwa nguvu zisizo za kawaida. Ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hivi nguvu za rohoni tunazipataje? Tusome kwanza Wakorintho wa pili. Soma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16.
Inasema, kwa hiyo hatulegei bali ijapokuwa,
Soma kwa sauti tena, mtumishi wa Mungu.
anasema kwa hiyo hatulegei bali ijapokuwa Utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kwa siku.
Unafanywa upya siku kwa siku. Paulo anasema kwa hiyo hatulegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sema kwa hiyo, mwambie jirani yako, kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya. Kwa hiyo hatulegei. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa. Utu wa nje ni upi? Ni huu mwili umepigwa na majaribu, umepigwa na magonjwa, umepigwa na umasikini, umepigwa na kila namna ya adha. Paulo anasema kwa hiyo hatulegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu hayasababishi tulegee, hatulegei. Ili kutengeneza maisha yako ya ndani yaweze kustawi, hakikisha haulegei. Ukilegea utu wako wa ndani hauwezi ukastawi na wala hauwezi ukawa na maajabu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mapito, pamoja na adha, pamoja na maumivu, hatulegei. Japo utu wetu wa nje unachakaa, japo tunaumizwa, japo tunachoka, lakini utu wetu wa ndani unafanya upya siku kwa siku. Shangilie Yesu kwa maneno mazuri sana. Naomba unisikilize mtu wa Mungu, nisikilize. Nilisema utu wa ndani haulishi chakula kwamba uweze kuishi kwa chakula cha kawaida. Unalishwa kwa mambo ya rohoni. Ukitaka unenepe ndani, ukue ndani, hakikisha unakuwa mtu wa maombi, mtu wa kuomba. Haleluya. Ukitaka utu wako wa ndani uchanue, maisha ya maombi hayakwepeki. Lazima ujiwekee taratibu za kulisha utu wako wa ndani. Utu wa ndani unalishwa kwa maombi, maombi ya kufunga, maombi ya kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafundishwa maombi ya kuamka usiku. Ukitaka utu wako wa ndani ustawi, jifunze kuamka usiku unaomba. Jifunze kuacha kula unaomba. Jifunze kukesha. Tunapotangaza mikesha, wengine wanasema mikesha ni kama haiwahusu. Nataka nikwambie, hiyo mikesha imesababisha wengine utu wetu wa ndani unastawi, unaendelea kufanya upya siku hata siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayelala wiki nzima na unajionea fahari, unasema nimechoka na kazi ngumu, unajipotezea muda, hautakuwa na mabadiliko. Labda kama unataka kuishi maisha ya kawaida hapa duniani, kama unataka hivyo, sina shida na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wengine kuwa juu yako siku zote, maisha ya kutokuwa na maamuzi kwa sababu hauna kitu.
Kutokuchangia mawazo kwa sababu hauna kitu. Maisha ya kudharaulika na kutokuonekana huna thamani kwenye jamii. Labda kama unataka kuishi hivyo, mume wako akuone ni mwanamke wa kawaida tu kama wanawake wengine, labda kama unataka hivyo. Lakini wanawake ambao wanataka wawe tofauti kwenye ndoa zao, mume asinione ni kama ni mke wake tu, lakini akinitazama aone kuna kitu cha ziada, ya kwamba huyu sio mke peke yake, lakini kuna kitu cha ziada ndani yake. Kama watakuwa mwanamke wa kawaida tu, wala sina shida na wewe. Kama wataka kuwa mwanaume wa kawaida tu, mume wako, mke wako akuone ni mwanaume tu wa kawaida, wala sina shida na wewe. Wanaume wengi wamepoteza mamlaka zao kwenye nyumba zao, sio kwa sababu hawaheshimiki, lakini kwa sababu utu wao wa ndani hauna kitu. Ngoja nikwambie, mwanaume yeyote, nilikuwa nafundisha vijana wangu, nawafundishaga vijana wangu wanaofunga ndoa, vijana wa kiume, nawaambia hivi, Mungu amekupa heshima, amekupa heshima, heshima kubwa sana Mungu amekupa mwanangu. Amekupa heshima ya kuwa kiongozi. Mungu amekufanya unapokuwa mume, maana yake wewe ni kiongozi. Maana Biblia inamwita mwanaume ni kichwa, na tafsiri ya kichwa ni kiongozi. Ninawaambia vijana wangu, nawaambia yatazame macho. Macho yanaishi katika eneo la gani la mwili? Wananiambia mama, macho yanakaa kwenye eneo la kichwa. Nawaambia kichwa, ukitaka kwenda sokoni, ukitaka kwenda Kariakoo, ni miguu inakuongoza uende Kariakoo. Anasema hapana, ni macho yananiongoza kwenda Kariakoo. Kama macho yanakuongoza kwenda Kariakoo, manake macho ndo kiongozi. Na Biblia imemwita mume ni kichwa, na macho yapo kichwani. Kwa maana hiyo wewe mwanaume ni kiongozi. Ukiona unapoteza mamlaka yako ya kuwa mume kwenye familia, usisumbue watu. Unaona mke hakuheshimu, mke hakutii, una nafasi ya kuitwa kiongozi, na Mungu mwenyewe amekufananisha na Kristo. Anawaambia wanawake wa Efeso, watiini waume zenu, maana mwanaume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Haleluya! Mwanaume amefananishwa na Kristo. Ukiona mwanaume, wanaume mpo mlioa na ambao hamjaoa, ukiona mamlaka yako inapungua nyumbani, kuna dharau inaingia, watoto wameleta dharau, mke ameleta dharau, usikimbilie kupiga makofi watu, usikimbilie kugombana na watu. Tafuta sehemu gani umepoteza. Kuna eneo la utu wako wa ndani umelipoteza, matokeo yake umepoteza mamlaka ya kuitwa baba kama kiongozi wa familia yako. Unatakiwa urudi ukae chini uangalie ni wapi umekosea. Mwanaume yeyote yule ambaye utu wake wa ndani umekaa vizuri, akitokea nyumbani kabla hajazungumza chochote, mwanamke anamtii, watoto wanamtii, familia nzima inamtii, kwa sababu utu wake wa ndani uko vizuri. Tunawafundisha wanawake watiini waume zenu, watiini waume zenu. Wanaweza wakaekti kukutii tu, lakini haitoki ndani. Lakini mwanaume ambaye ametafuta vizuri mamlaka yake ndani, akajua kuishi vizuri na Mungu, Biblia inasema yule ana utishi wa kimungu ndani yake, akiingia kwenye familia yake, akitamka neno, kila mmoja anasema baba amesema, hakuna wa kuguna, kwa sababu yako mafuta ya Kristo, uko upako wa kimungu uko juu yake, anakuwa ni kiongozi bora.
Anakuheshimu, anakulinda, anakuona wa thamani. Ni lazima uanze kutengeneza maisha yako ya ndani mapema. Jitengenezee utisho mapema. Maisha ya rohoni yanampa mtu utisho. Ukiwa na utisho wa kimungu, hata ukitokea kwa bosi wako, hata kama ni mdogo kiasi gani, yule bosi wako hawezi akakuataki tu hivi hivi, kwa sababu anayaona mafuta, anaona upako, anaona utisho. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwanamke ambaye amejitengenezea mafuta yake, binti yangu uliyeko hapa, oh haleluya! Ukisikia wanawake wanadharaulika, hakuna mwanaume ambaye anaweza akamdharau mwanamke ambaye amejitengenezea mafuta ndani. Oh, haleluya, haleluya! Mwanamke wa namna hiyo akiwa ndani ya nyumba, mume wake anamheshimu, anamheshimu. Tafuta ni wapi umepoteza maisha ya ndani, mwili wa ndani, utu wa ndani unashibishwa kwa maombi, unashibishwa kwa kusoma neno. Unaposoma neno, utu wa ndani unaimarika. Unapoomba, utu wa ndani unaimarika, mamlaka yako inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapotumika, sizungumzii kule kutumika kwa fashion. Kuna watu wanatumika kama mkumbo. Kuna kule kutumika kwa kujitoa. Unamwona mtu mtumishi huko ndani, sio mtu wa kusukumwa, ni mtu anafanya kwa kupenda. Hapati usingizi asipomtumikia Mungu, hapati usingizi asipofanya mapenzi ya Mungu. Moyo wake unaugua, ndani yake anakosa amani asipoyafanya mapenzi ya Mungu. Ndiye huyo namzungumzia, sio yule mpaka apigiwe simu, sio yule mpaka atembelewe, sio yule mpaka apewe hela. Hapana, sizungumzii yule, nazungumzia yule ambaye ameamua kumtumikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashibisha utu wa ndani, utu wa ndani unashiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Utu wa ndani unashibishwa kwa kutoa sadaka. Hizo sadaka za anza mwezi na Bwana, hizo sadaka za ibada, hizo zaka zinaimarisha utu wako wa ndani. Hakuna anayeweza kutoa kama yuko mwilini. Watoaji wote wako rohoni. Haleluya! Ukiwa mwilini hauwezi ukatoa. Hata Yesu angekuwa mwilini asingeweza kustahimili msalaba. Haleluya! Ile sadaka aliyoitoa pale msalabani, aliamua kuingia rohoni ndio akaweza kutoa ile sadaka. Hauwezi ukatoa sadaka inayompendeza Mungu kama hujaamua kuhama na kutoka mwilini kuingia rohoni. Ni watu wa rohoni tu wanaweza wakatoa sadaka bila manunguniko, ni wale wa rohoni peke yao. Lakini wale wenye manunguniko wananungunika sadaka zimezidi, wananungunika mara hivi, wananungunika mara hivi. Sizungumzii hao. Ukitoa sadaka, utu wako wa ndani unafanya upya kiko hata siku unapotoa mwezi huu, utu wako wa ndani unafanya upya. Januari unafanya upya, anza mwezi ya mwezi wa pili tena inafanya upya tena, mwezi wa tatu tena inafanya upya tena, mwezi wa nne tena inafanya upya tena, mpaka Disemba inafanya upya tena. Ukikaa mwenyewe utafanya tathmini, utaona mabadiliko makubwa ndani yako, utasikia kuna nguvu zimeongezeka ndani, utaona kuna upako umeongezeka, utaona kuna mafuta yameongezeka, utaona kuna utisho umeongezeka. Oh, haleluya, haleluya!
Malizia andiko hilo tu. Danieli 6. Danieli 6.
Mstari wa ngapi?
Danieli 6 mstari wa 3, soma hapo.
Danieli 6 mstari wa 3 sema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Rudia tena hapo.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Ishi hapo kwanza. Biblia inasema Danieli alipata sifa zaidi ya maliwali na wafanyakazi wengine kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake. Roho bora ilikuwa ndani yake. Maana yake hawajasema mwili bora, wanasema roho bora. Danieli 6 mstari wa ngapi? Roho bora ilikuwa ndani yake. Ukitaka kupata sifa lazima ukubali kuingia rohoni. Hebu endelea kidogo. Soma soma kidogo.
Kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Sikiliza. Mfalme alipata sifa kuliko wafanyakazi wenzie wote kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kufanyaje?
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wake.
Soma vizuri.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Rudia tena tena, watu nataka hapo watu washike vizuri.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Okay. Naye mfalme akaazimu. Mfalme alipoona roho bora iliyoko ndani ya Danieli, hajaambiwa na mtu. Danieli hajatoa CV. Danieli hajatoa vyeti. Kuna watu wanajivunia vyeti. Nataka nikwambie, kuna watu wana vyeti, wapo wanapigwa jua mtaani. Unaweza ukawa na vyeti, lakini kama huna roho bora ndani yako, ukakaa na vyeti vyako na wala visikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akaazimu kumweka juu. Hawajafanya interview pale, hakuna interview imefanyika, ila mfalme akiangalia Danieli anauona upako ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Danieli huyu wakamfanyia fitina. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Subiri nikwambie. Nikwambie kitu. Huwa napenda kuambia mabinti zangu, vijana wangu. Hii sentence huwa napenda sana kuambia mara kwa mara sana. Hii dunia sio nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dunia ni ngumu. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dunia ni ngumu. Sio nyepesi. Kwenye hii dunia kutoboa sio rahisi. Ngoja nirudie tena. Hii dunia kujikuta umeinuliwa uko mahali fulani, unafahamika na ulimwengu. Tusifike kwenye ulimwengu, kule ni mbali. Ufahamike.